Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi jengo la kituo cha ushoni cha chuo cha mafunzo Kilimani, amesema hatua hiyo ni kuunga mkono dhamira ya serikali ya kubuni miradi ya kimaendeleo nchini.
Ona sana umuhimu wa chuo cha mafunzo kuanzisha kitengo cha ujenzi. Mkianzisha kitengo cha ujenzi na mkiwa na fani zote ndani ya chuo cha mafunzo itawasaidia sana. Najua hapa mna mafundi, lakini anzisheni kitengo maalum ili fedha za serikali nyingi ambazo tunazitumia kwa kujenga majengo na kutumia wakandarasi wa nje, basi fedha zile ziweze kuingia ndani ya chuo cha mafunzo. Kwangu mie naona litapendeza sana, lakini hata kwa serikali itakuwa tumesevu pesa nyingi, lakini kwa kuzitumia kwa maendeleo ya serikali.
Kamishna wa chuo cha mafunzo Ali Abdallah Ali amesema wazo la kuwapatia vijana mafunzo hayo ikiwemo ushoni, ujenzi na kilimo ni utekelezaji wa vitendo wa tamko wa Rais wa awamu ya kwanza wa kuwapatia elimu ya mafunzo watakaotumikia chuoni hapo.
Wazo la kuwapatia wanafunzi kazi za amali ikiwemo ushoni, ujenzi, kilimo na kadhalika ni utekelezaji wa kivitendo wa tamko la kiongozi na rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, jemedari wa mapinduzi yetu matukufu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ambapo mwaka 1972 ndipo alipoondosha dhana ya gereza na kuita chuo cha mafunzo, ili wale ambao wanahukumiwa na mahakama kutumikia adhabu zao ndani ya chuo cha mafunzo wapatiwe elimu na mafunzo ya urekebishaji.
Naye ASP Jafari Abdallah amesema shilingi milioni 67 zinatarajiwa kutumika hadi kukamilika kwa ujenzi huo, ambapo tayari shilingi milioni 21 zimetumika ambazo zinatokana na mapato ya chuo hicho. Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.